Nilizungumza hapa kwamba Anjella kuonekana ndani ya kibanda chakavu cha mkaa akipima mkaa na kuuza na kuandika ule ujumbe ambao walikuwa wameuandika, yawezekana kukawa na ujio wa kazi mpya. Yes, ametangaza kwamba tarehe 2 ambayo ni kesho tu hapo ya mwezi wa 6 ataachia rasmi, ni Ijumaa hii ataachia rasmi wimbo wake wa kwanza, ama hatujajua ni aina gani ya project inayokuja, ila ameandika tu Blessing. Hatujajua kama atakuja na extended playlist, atakuja na album ama atakuja na single, na ameachia tarehe 2 ndipo itaachiwa. Ukipita katika mtandao wa Instagram wa Anjella kuna picha mbili tulizoshare, hiyo ya huyo kijana ambayo nimekwambia anauza mkaa katika kibanda, lakini pia nyingine ni hiyo aliyoandika tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, it's a blessing. Je, yeah, Blessing ni jina la wimbo? Blessing ni jina la EP? Blessing ni jina la album? Hatujafahamu, tusubiri tarehe 2 tutafahamishwa zaidi. Lakini wengine wanakuja kuconnect dots kwamba Anjella anakuja kurelease tarehe 1 sawa na tarehe ambayo Harmonize alitangaza kuachia nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Morning Call. Lakini watu wanasahau kitu kimoja kwamba kwenye moja kati ya ujumbe waliokuwa na washukuru watu waliomuunga mkono kuisupport Single Again, Harmonize alisema alitamani aachie tarehe 2 nyimbo hiyo, lakini huenda asiachie mpaka atakapoachia remix ya Single Again, kwa sababu ni remix kubwa na ni nyimbo kubwa ambayo imefanya vizuri zaidi. So wale ambao walikuwa wanasema Anjella anaenda kufanya competition na Harmonize, hapana, we are wrong katika hilo, kwa sababu hatutokuwa sahihi kumzungumzia mtu ama kumsemea mtu kwa sababu amekuwa kimya muda mrefu. Nadhani ni muda wake naye Anjella kwa sasa basi kushine. Hebu tusubiri Blessing itakuwa ni nyimbo mpya, itakuwa ni album ama itakuwa ni jina la extended playlist kwa maana ya EP. Tusubiri. Jambo la msingi ni kukaa sambamba na karibu zaidi na Hatua TV, nitakufahamisha vyote. Hatua TV with you everywhere.